Amu TV, the stories behind the scenes.
Na mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV, ni kukujuza tu maandalizi yanaendelea katika mashindano ya leo mashua hapo saa 8, na tunaona kwamba saa hii kuna pilika pilika, shughuli mbalimbali zinaendelea katika mji wa Lamu, na vile vile ni kwamba saa hii pale katika jeti kuna mashindano ya samaki ya wavuvi waliweza kushindana katika kuvua samaki leo kilo nyingi. Na hapa wameweza kuwekwa na kupimwa katika mashindano yao. Pia tutaweza kujua mshindi atakuwa nani, maana shindano linaendelea. Vile vile pande nyingine kwamba majahazi yanaendelea kufanya mazoezi kwa mara ya mwisho, maanake ikifika hapo mida kama ya saa 8 basi inshallah majahazi haya yataanza kushindana, na kuna ushindani mkubwa leo ambapo jahazi tofauti tofauti zitaenda kushindana, na kuna mashabiki wengi sana wa kuingia katika mashindano kama haya waoshindania. Kama hii ni jahazi inaitwa Kompyuta, nafikiri itakuwa imeweza kutoka visiwani kule, na wakipiga mazoezi yao kwa mara ya mwisho kabla ya saa 8 kuweza kufika na kwenda kuingia katika mashindano ya leo kushindana na jahazi zingine ambazo pia ziko katika mikakati ya kuingia katika mashindano na kushindania pesa zilizowekwa. Hii ni kompyuta kama tunavyoiona na mabaharia wake ndani, wanaenda mos mos wakiweza kuangalia labda kama kuna kasoro ya katika chombo chao waweze kurekebisha kabla ya wakati wa mashindano. Jahazi zimeweza kutawanyika katika bahari hii ya hapa mjini Lamu katika kufanya mazoezi tena ya mara mwisho tena ili waweze kuingia katika mashindano na kushindana. Vile vile wageni mbalimbali wameweza kushiriki kutoka nchi mbalimbali kuja kutazama mashindano kama hawa. Wameshakaa pale juu wakiweza kusubiri mashindano na kuweza kuyatazama kwa mtazamo wa hali nyingine tofauti kabisa, manake wako sehemu ambayo iko juu na iko vizuri. Hapa ni Mkunguni, bado shughuli zinaendelea endelea hapa. Tunawaona watu mbalimbali hapa wakiendelea wenyewe, wengine ni wanapita kuangalia sehemu tofauti tofauti wakiweza kuona ni kitu gani wataweza kujionea. Kuna mama huyu pia naye hapa anatuonesha kwamba tumsikie kidogo.
Ni ukindu.
Naona samaki mdogo sana.
Ni huo ukindu mwenyewe. Ni ukindu kisha unatangaza ukindu mwenyewe. Hii ni ukindu.
Kilo ngapi?
Ni ukindu.
Naona samaki mdogo sana.
Ni huo ukindu mwenyewe. Ni ukindu kisha unatangaza ukindu mwenyewe. Hii ni mia. Mkoma. Kirara ile. Ni muda yenyewe, manzake mpaka ukate uanike, kisha ukauke. Ukate uanike, ukauke ndo usuke. Kisha ushone.
Waziri namba 1 hapa. Waziri Tashrifa mdogo lakini mambo yake mazuri
kama mwezi mmoja na nusu, lakini uende spidi. Uende na spidi. Huu kama 1800.
DJ kidogo, DJ kidogo. Ni mkombozi wa Lamu, Timamy hatumuachi.
Hii kazi kama miezi mitatu nafanya.
Timamy hatumuachi. Amefanya mambo
Na majina yangu.
Kamilifu naitwa Hamaro Kombo kutoka Ozi.
Na tunaona kwamba pia ameweza kutoka sehemu tofauti, lakini kuja kusherehesha katika Lamu Culture na vitu ambazo wanavyovitengeza hawa kutoka watu wa Ozi. Vile vile tunaona pia Mukhdhar Ghalib Mukhdhar akiweza kutuonesha vifaa vyake ambavyo alikuwa akiweza kutengeza kutoka zama hizo na mpaka sasa handcraft, akiwa na ofisa pale OCS wa Lamu County na afisa mwingine pale, wakiweza kuelezea kwamba hizi vitu zinatengenezwa vipi na watu kupata kujua kwamba hizi vitu zinazotengenezwa hapa mjini Lamu.
Naitwa Harun Muhammad Harun.
Tusikiliza pia
Hizi ngoma ndio ngoma zetu za tamaduni. Kuna chapua kama hiki hapa, hii hapa inaitwa shindilio. Hili hapa ni twari, hii hapa ni zumari ya kitamaduni. Hii ndio ngozi ya kutengezea ngoma kama hizi hapa. Na hii zumari mahali yake pa kuwekewa nyumba yake ni hii hapa unaiona. Hii hapa ndio mahali ambapo nawekea hii zumari.
Ngozi ya mnyama gani?
Hii ni ngozi ya mbuzi. Ni mbuzi ya. Kuna zile ngoma kubwa nachukua ngozi ya ng'ombe. Kama hizi ndogo nachukua za mbuzi kwa sababu ndio zinalia zaidi. Zile kubwa zinataka mvumi, zinataka za ng'ombe.
Tukiwa pia katika mahali kwingine hapa kumeweza kutengwa na serikali ya Lamu County ili pia kuonyesha viti vya kitamaduni na mambo mengine. Basi watu wanaenda na wanapata kujua. Mara nyingi viboti kama hivi, majahazi kama hizi zinatumika kama zawadi huko kwetu Lamu. Kama nilivyosema hapo awali, hii ni jahazi Nazrat kama sijakosea, pia nayo katika matayarisho. Hii ni jahazi iliweza kushinda jana. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyoona, watu wanaendelea kujiandaa katika mashindano ambapo yatakuwa muda si mrefu tena hapo saa 8 tutaweza kuiangalia kutoka kule Shela hadi Wiyoni, kisha irudi tena na kila kwenye maboya. Hii ni Amu Online TV, jina langu ni Fahim Abdallah. Inshallah tutakutana tena baadaye wakati wa mashindano, tutaweza kukuletea mashindano vile yalivyoenda. Mpaka hapo tutaonana tena inshallah mara nyingine. Asante sana kwa kuwa nasi, usisahau subscribe, like and share. Wakati mwema.
Amu TV, the stories behind the scenes.